Wa Star TV, hii ni Kamusi ya Mtaa, na leo kama unaona nipo maeneo ya dampo hapa jijini Mwanza. Maeneo haya watu wanafanya biashara mbalimbali kama unavyoona nini eh? Sawa, neno la leo ni neno kausha. Unajua mtaani maneno mengi yanazungumzwa sana sana sana, lakini huenda tunajua yanamaanisha nini katika kamusi ya lugha ya Kiswahili au hatuelewi kabisa, ila nakwambia kupitia kipindi hiki cha Kamusi ya Mtaa unaweza kuelewa neno kwa neno linamaanisha nini mtaani, lakini pia katika kamusi ya lugha ya Kiswahili linamaanisha nini. Mimi ni Queen Ladiva, lakini mpiga picha wangu ni Paul Masai pamoja na Kajo. Hii ni Kamusi ya Mtaa, nipo dampo. Neno la leo ni kausha. Kamusi ya Mtaa. Ya, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo nipo maeneo ya dampo hapa jijini Mwanza. Nipo na washikaji hapa, Kamusi ya Mtaa imeona ipige nao story mbili tatu, watueleze wao wanaelewaje kuhusiana na neno letu la leo. Ni aje?
Shwari nakoje?
Fresh mzuka?
Kama kawa mambo fresh.
Uko poa? Mambo?
Fresh, niambie.
Uko poa wewe?
Nimekaa poa, niko story, naitwa Alama.
Unaitwa nani? Maeneo haya ya dampo wewe unafanya mishemishe gani?
Isha za kawaida kama hivi kubanibani nyimbo, CD nini kama kawaida. Si unajua masuala mengi ya muziki ndo tunaishia hapo yani.
Kaka mambo?
Shwari, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Mbaula.
Nani?
Mbaula, Mbaula.
Sawa. Sawa, kaka hapa hajajitambulisha jina lake, eh? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dula DH.
Sawa Dula. Maeneo haya ya kazi yako, yani katika mishemishe zako ukiwa unafanya hapa, mtu anatokea anakuambia wewe nikaushie au kausha, wewe unaelewaje?
Ah, hapo nakuwa nimeshamsoma maana amesema nimkaushie.
Sasa kausha ni nini?
Maana kausha. Da, maana kausha ni maneno marefu sana kifupi.
Kama yapi sasa? Nataka unielezee. Mtu anakuambia kausha mshikaji wangu, neno kausha linamaanisha nini?
Unakuta labda kashazinguliwa huko, unaona. Sasa na wewe ukamletea zile lazima akwambie, oa mwanangu we kausha.
Sasa sawa, amekwambia kausha, wewe unaelewaje ni kausha lile neno? Ulidadafue kidogo, yani linamaanisha nini?
Ah, maana yake ni ndefu, ndio maana nimekwambia mwanzoni kwamba maana ya kausha neno refu sana hisi.
Basi hata sawa ni kirefu, na mimi nataka kwa kifupi tu japo kidogo.
Dada, hapo ni swali kuu.
Uelewi?
Ndio, sielewi kweli.
Lakini ni neno refu au sio?
Ni neno refu kweli. Ndio.
Mshikaji hapa na yeye eti kausha linamaanisha nini?
Mimi kausha kama navyojua yani mtu akwambia mwanangu nikaushie, yani mwanangu niache.
Kuacha.
Umeona yeye yani amuache yani kwa muda huo, labda hayuko comfortable kama hivyo yeye anavyojua yani. Umeona kwa hiyo
Kwa hiyo wewe katika mishemishe zako sasa imeshatokea mtu anakuambia wewe mwanangu nikaushie, ukaelewa kabisa kwamba anamaanisha nini?
hizo zipo tu kwa sababu ndo hivyo lugha za kitaa watu wanaelewa yani hivyo yani. Mtu anakuambia mwanangu nikaushie yani ndo kama hivyo kwamba niache. Umeona yeye kuta labda na mambo yake mengi si unajua? Hivyo yani.
Anakuambia mkaushie. Na wewe unakausha.
Niache. Hilo lugha za kitaa lazima ukaushe kwa sababu si ndio hivyo watu tushazoea.
Sawa sawa sawa. Maneno mengine ambayo mnayazungumza sasa hapa mtaani hapa, ukiwa hapa maeneo yako ya kazi, ni maneno yapi?
Maeneo ya kazi. Maneno mengi sema ndio hivyo mengine si unajua.
Kama nataka moja tu mimi. Moja moja tu.
Yaani linalohusiana na kazi au likoje yani sijaelewa.
Yoyote yale. Kwa mfano mtu anakuambia ni mzuka, kama hivyo la kwangu mimi nikausha, labda kuna lingine ambalo wewe unalitumia maeneo yako ya kazi hapa.
Kuna maneno mengi wewe ni aje, mwanangu vipi? Sasa kama neno mwanangu ndio yani limeleta sana tafaruku kama mwanangu watu wanaelewa kama hivyo yani kama mshikaji, umeona?
Wewe mwanangu ni nini?
Yaani watu wanaichukulia hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo mtu anakuambia mwanangu ni kama anavyomaanisha wewe mshikaji wangu vipi? Ndio kama hivyo yani.
Sawa. Kaka hapa na wewe kwa upande wako kausha inamaanisha nini?
Kausha. Kausha kama kukausha, mtu akikwambia kausha, maana yake nyamaza. Oa mwanangu nikaushie au mwanangu kausha. Yaani kausha ni nyamaza.
Kwa imeshawahi kutokea mtu kamwambia hivyo kausha?
Umeona? Oa mwanangu kausha. Maana yake hapo si yani tayari umetoa nani kauli ya kibingwa. Mtu akikwambia kibingwa kausha, sababu maana yake hataki sasa hapo mlolongo, yani uanze tena kutiririka. Kwa sababu hilo unapoongea mtu anakuambia mwanangu kausha, yani unataka unyamaze. Umeona?
Imeshawahi sasa labda upo katika mishemishe zako unakutana hivi na mtu afu akaona unafanya kitu ambacho sio poa, ukamwambia wewe kausha,
Na unamwambia kausha mwanangu. Potezea.
anakuwa ameshaelewa.
Yaani hapa ameelewa, yani ananyamaza anapita hivi.
Ulishawahi kufanya kitu gani ukamwambia mtu kausha?
Mimi vitu nishafanya. Vitu vingi tu.
Kama
Kama mtu anaweza akanikuta hata naelekea Mfano labda sehemu kidogo ambayo naona mshikaji kweli kaenda hii sehemu, namwambia mwanangu kausha. Kausha, anapita hivi.
Anakukaushia.
Yaani kabisa ni chapu ila anakausha.
Maneno gani sasa mengine ambayo mnayatumia hapa mkiwa katika mishemishe zenu hapa?
Kitaa. Kama kitaa hapa unaweza ukatumia neno moja kama yani maneno yale ya kitaa. Unaweza kumwambia mwanangu we chap kidire.
Chap kidile. Ndio nini?
Chap kidire. Yaani haraka, yani hiyo chap kidire.
Haya maneno nyewe mnayatoa wapi sasa ya mtaani kama haya, na unapokuwa unaongea na mtu anakuelewa kwa haraka zaidi, yani mnayatoa wapi?
Haya maneno tunagoogle kwenye moyo tu, una Google neno kwenye moyo unatoa.
Kwenye moyo. Kwa kwenye moyo wako wewe kuna maneno mengi sana.
Yani neno sana. Yani ukiambia chap kidire, oya sister chap kidire. Yani haraka, yani wai wai.
Hamna noma mshikaji wangu.
Poa baba.
Sawa. Brother hapa labda wewe utuambie neno lako moja tu ambalo unalitumia ukiwa maeneo yako ya kazi.
Kifupi tu dada yangu, mimi nishamaliza neno, maana ndo hilo hilo ambao
Maneno unakuta ile mtaani, neno moja tu ambalo unalitumia hapa katika kazi zako hapa, la kimtaani sasa, yani la mtaani mtaani.
maana labda oa dingi.
Dingi.
Dingi, maana ya dingi, maana wengine tumezoea maana ya dingi. Kama dingi ni baba. Maana oa dingi, dingi yupo maskani au hayupo? Namwambia mwanangu wewe, nimemwacha dingi maskani. Ndo
Lakini kijana mwenzio unaweza kumuita dingi.
hamna, unaweza kumuita mshikaji wao, mshikaji wangu wewe, inakueje? Kama hivyo dadangu.
Sawa, hamna noma. Ngoja nipige story na kaka hapa. Kaka, habari yako?
Safi dada Heri.
Heri, unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Sawa, unasubiri kupanda haisi au upo tu na mishemishe zako zingine?
Ndio, mimi ni abiria nasubiri kupanda gari.
Unaelekea wapi?
Naelekea Kisesa.
Kisesa. Sawa. Katika pitapita zako sasa mtaani umeshawahi kukutana na neno kausha?
Hizo zipo nyingi tu.
Linamaanisha nini?
Hilo hasa tunatumia kwa vijana. Unajua lugha za hivyo zinaenda na umri. Huwezi kukutana na mtu ambaye kidogo umri uko juu ukamwambia kausha. Kwa hiyo hiyo lugha kausha sisi kwa sisi tu vijana tunaipenda sana kuitumia. Nikaushie, kausha, yote nasomeka.
Umeshawahi sasa wewe kukutana labda na mtu amefanya kitu ambacho sio poa, akakwambia nikaushie,
Sana hizo sana zinatoka.
ukaelewa kwamba anamaanisha nini?
Nikaelewa. Nikaelewa namaanisha nini, tayari nikae kimya na maana bana nikaushie na maana tayari na mimi ni mtu wa kujiongeza na ile kausha najua maana yake na maana nikae kimya.
Sawa, inatokea sasa mtu pale umemwambia akukaushie, yani asiseme kile kitu, alafu baadaye ukakikuta amekisema, kwa hiyo hajakausha hapo.
Hapo anakuwa hajakausha.
Sawa, namna hiyo mpenzi mtazamaji wa Star TV na Kamusi ya Mtaa. Neno ni kausha. Hawa washikaji hapo wa mitaa hii ya Dampo jijini Mwanza wametoka kutueleza jinsi wanavyoelewa kuhusiana na neno kausha. Msemaji wa mwisho kila siku mimi nakwambia ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Queen Ladiva na hii ni Kamusi ya Mtaa. Niaje?
Kama kaa
Shwari. Unaitwa nani?
Dickson.
Mbona unajishika kichwa vipi? Kama unasikitika vile.
Good. Hamna, niko fresh.
Sawa, hii ni Kamusi ya Mtaa washikaji zangu. Weni katika mazingira yako hapa ya kazini, ukiwa hapa umeona labda inatokea mtu anakuambia oya kausha mwanangu, wewe unaelewaje?
Kausha na maana yani niache kama nilivyo, yani nyamaza sasa maana yake. Unaona eh. Kausha eh.
Kausha. Wewe tafsiri umeijulia wapi?
Si unajua mtaa kwa mtaa na mtaa sana tunakaa tunakutana na wana, unaona? Ndio kama hivyo.
Sawa, sasa mtaa kwa mtaa, maneno gani mengine ambayo mnayazungumza ukiwa mtaani? Yani kama hapa nimekuta mtaani kwako nini umechill kama hivyo, labda kuna maneno mengine ambayo mnayazungumza mengi sana ya kimtaani.
Yapo.
Kama
Oya chili, umeona?
chill maana yake ni nini?
Chili yani kaa.
Jamani, umejulia wapi hilo neno kwamba chill inamaanisha hivyo?
Ah, tunajulia wapi mtaa, si ndio maana mtaani. Mtaa unakutana na changamoto nyingi, unakutana na mambo ya mtaa mengi.
Kamusi ya mtaa. Mambo mengi, muda ni mchache. Au sio?
Kama kawa.
Sawa, unafanya mishemishe gani hapa?
Mi ni muuza viatu maarufu sana, wananiita Frenki.
Wanakuita?
Frenki.
Hapa maeneo ya dampo.
Nafanya hapa kazi zangu zile, kazi ziko pale zinaonekana kabisa, ipo kabisa,
Sasa wapi viatu viko wapi? Ah, vile pale. Kuna saizi yangu ya kunitosha mimi hapa. Kwa hiyo tukitoka hapa naenda kuchagua saizi yangu.
fresh kabisa, na unapata.
Kabisa ino ni fit kama mguu kangu wako.
Si 37 dada hiyo sasa yenyewe kama kawa.
Yenyewe hiyo. Oya, turudi sasa kwako. Wewe katika nini hizi mtaani nini? Labda kuna maneno mengine ambayo unayatumia ukiwa katika mishemishe zako sasa, yani katika harakati wanaita ya kimtaani, maneno hayo ni yapi wewe ambayo unayafahamu na unayatumia?
Baadhi ya maneno kama shwari, gudi.
Shwari. Shwari ni nini?
Shwari ni kusalimana mtu kawaida, kama yuko vizuri anakuambia wewe ni aje shwari, gudi, sho.
Kwa hiyo hapo kwa mfano mkikutana na mshikaji wako asubuhi ile ndio umekutana hapa kazini sasa. Unamwambia wewe shwari shwari, anaelewa?
Anaelewa au unaweza nikamwambia wewe ni aje shwari, sho sho.
Sho sho.
Sho.
Sawa, sasa kwa upande wako neno kausha unalielewaje?
Kausha. Mtu kama anakuambia kausha, yani kama mtu ambaye hataki umfuatilie. Umeona, anakuambia wewe kausha basi, usiongee sana. Umeona kama hivyo yani.
Wewe unayatumia ili neno unalitumia sana?
Natumiaga
Unalitumiaje sasa? Nataka mimi uniambie kwamba kitu fulani kikiwa hivi namwambia mtu kausha.
yani kama mtu amezingua naona ananiletea jam, namwambia wewe afanye hivi kausha. Tusifuatiliane sana, kausha. Kila mtu apita hivi, pita kushoto.
Na asipokausha
Naachana naye.
unaachana naye.
Naachana naye.
Au sio?
Ndio hivyo.
Sawa. Kina dada hapa warembo nimekutana nao maeneo haya ya dampo. Mambo poa, umependeza.
Kwa mambo. Asante na naitwa Happy.
Unaitwa nani? Happy. Sawa, unafanya shughuli gani hapa dampo?
Nasajili line.
Mambo poa, unaitwa nani?
Poa, vipi? Joyce.
Joyce. Sawa, umependeza.
Asante.
Hii ni kamusi ya mtaa, kuna maneno mengi tunazungumza sana mtaani. Sasa mimi leo nina neno kausha. Tuanze na dada hapa, huyu atuambie kwa upande wake.
Kwa mimi ninavyoelewa, mtu akikwambia kausha, manake hataki mawasiliano na wewe.
Kama yapi sasa?
Yaani kama ulikuwa mna mawasiliano, anakwambia nikaushie. Ndio mimi naelewa hivyo.
Imeshawahi kutokea sasa mtu anakuambia nikaushie?
Sikumbuki, ila kwa mimi ndo nalielewa hivyo, ila sikumbuki kama kwangu ilishawahi kutokea.
Na wewe kumwambia mtu kwamba nikaushie, yani kwa labda mmepishana maneno 1 2 3 nini ukamwambia wewe nikaushie.
Mara nyingi tu.
Yupi huyo, wa kiume wa kike?
Marafiki zangu wengi wengi tu kama tukizinguana hivyo.
Wa kike wa kiume.
Hata wa kiume nakwambia tu nikaushie.
Na anaelewa kwamba
Na anaelewa. Asipoelewa basi.
sasa umemwambia nikaushie afu hajakausha.
Asiponikaushia basi na mimi namkaushia tu.
Kwa hiyo inabidi sasa wewe uchukue maamuzi ya kumkaushia kwa sababu yeye hajakausha.
Ndio hivyo.
Sawa, maneno gani sasa mengine mnayazungumza hapa maeneo yenu ya kazi hapa ya mtaani, yani kama hivi leo mimi ninakausha, labda wewe una la kwako.
Usinipokee.
Kama nisikufokee?
Yeah.
Na kufokea kwani?
Wewe mimi unipokee.
Kwani kufokea ni nini?
Yaani usinikaripie.
Sasa mbona mimi unakuta hata mtu hawafokeani ila anaambia wewe usinifokee.
Ya ndo kusema kalikopo saizi.
Kwamba usinifokee. Jamani dada, usinifokee.
Mimi sikufokei.
Sawa, kwa upande wako wewe kausha unalielewaje?
Kukausha kwa mtu anakuzingua, inabidi utumie hilo neno la kausha. Ili utaki nini? Kwa mfano mtu anaweza kuwa mnazozana, ukaona kama anaenda kukosea, ukaona bwana tukaushe ili fanye hilo neno liishie hapo hapo.
Wewe sasa imeshakukuta hiyo kwamba mmezozana na mtu afu ukamwambia nikaushie?
Imeshawahi kunikuta.
Ukamwambia kausha. Au mtu amekuta kwenye anga zako ambazo sio nzuri, wewe unaamini kabisa hizi anga hizi kwangu sio poa. Akwambia wewe nikaushie.
Ishawahi kutokea kabisa.
Sawa, namna hiyo jamani, neno ni kausha. Wewe kama una neno lolote lile wewe niambie tu.
Kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Queen La Diva. Ingia pale, weka komenti yako, niambie neno lolote lile ambalo unalielewa mtaani kwamba linazungumziwa sana, unatamani kulielewa mtaani wanamaanisha nini, lakini kwenye kamusi ya lugha ya Kiswahili linamaanisha nini. Mimi nitaenda mtaani, lakini mtaalamu wa lugha ya Kiswahili atalitolea ufafanuzi. Neno la leo ni kausha. E bwana kausha. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari sisi.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Amini Fataki. Ndio.
Maeneo haya ya dampo ni mfanyabiashara au umekuja tu katika matembezi yako tu hapa na pale?
Nimekuja kimanunuzi. Si mfanya biashara, basi tumepita tu, kuna vitu tunanunua hapa dukani, ndio nimepaki hapa, kuna mtu anachukua mahitaji hapo.
Sawa, hii ni Kamusi ya Mtaa kutoka Star TV. Kuna maneno mengi tunayazungumza sana mtaani. Sasa leo nina neno kausha. Ukisikia neno kausha unaelewaje?
Kausha ni neno ambalo linatumika kwa watoto wa mjini, yani inamaanisha mambo mengi. Kausha mtu anaweza kusema kama vile amekuzuia kitu, nyamaza. Kwa hiyo linadadavua kwa mambo mengi. Unaweza kusema kausha au potezea, vitu kama hivyo.
Imeshawahi kutokea wewe mtu anakuambia nikaushie, yani kausha?
Mara nyingi sana tunakutana na watoto wa kiuni, anakuambia bwana nikaushie yani.
Ulifanya kitu gani ukaambiwa kausha?
Kuna kitu tu niliona dogo alikuwa kuna kitu anafanya, kwa hiyo akaniambia kausha.
Maneno gani sasa mengine ambayo unayajua yanafanana kama haya?
Mengi tu, nipotezee.
Kama maana yake
Nipotezea ni yani kama vile achana na mimi.
mengine.
Ni mengi tu yani
Sawa, safari njema.
nashukuru sana dada.
Haya, dada, mambo?
Safi safi.
Habari ya kazi? Unaitwa nani?
Naitwa Berina Benezeti.
Ndio biashara yako hii?
Hii ndio biashara yangu.
Oh, hongera.
Asante.
Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi dada?
Poa, unaitwa nani?
Mi naitwa Josefu.
Harakati gani hapa dampo?
Zangu mimi bana hapa dampo kama unavyoona huko mafriji, ma TV used ndio tunashughulika nayo dada.
Au sio?
Yeah.
Haya, sawa.
Yes.
Hii ni Kamusi ya Mtaa. Leo nimeona niwatembelee hapa dampo hapa.
Okay.
Nikasema leo dampo Kamusi ya Mtaa iwatembelee.
Naam.
Sasa nina neno langu mmoja tu.
Naam.
Neno kausha unalielewaje?
Kausha bana kwa sisi kwa mtaani dada. Tunavyolitumia yani kausha ni kwamba kama vile kaa kimya.
Kaa kimya.
Yani funga mdomo. Yani kwa mfano kama tunazungumzia vitu fulani kwamba bana ni moja mbili tatu, kama uelewi unaambiwa oya kausha basi. Yani wewe ufunge mdomo, yani unyamaze.
Sawa, sasa imeshatokea mtu ameona haelewi elewi nini ukamwambia kausha.
Kwa mtaani lakini tukizungumzia ile maana halisi ya kausha ni kama umefua nguo unataka kuikausha, unataka kukausha labda chombo hivi, unataka kukausha yani kitu ambacho labda unataka kukifua au umekiweka kwenye maji na nini, unakikausha, unatafuta sehemu unaweka kinakauka.
Mtaani.
Bana weka hiyo nguo juani tuikaushe. Hivyo, lakini ile kimtaani tukisemea lugha ya mtaani, kausha ni kwamba kaa kimya.
Sawa, hizi tafsiri zote sasa, ile ya mtaani na nyingine ile ambayo ya kwenye kamusi, wewe umezijulia wapi yani?
Za kwenye kamusi ni za kwenye kamusi ambazo zipo kila siku ambazo tunaishi nazo. Lakini ukizungumzia hizi za mtaani ni lugha za vijana. Nafikiri hata mataifa yote duniani wana lugha za vijana, alafu kuna lugha ipo kwenye kamusi. Ehe. Kwa hiyo tunaweza tukalitoa neno fulani likatoka kama hilo kausha. Mtaani watu tukalinyambulisha bana kausha moja wapo ni nini bana, kausha bana, hebu nikaushie niache. Bana kausha nyamaza. Hivyo yani.
Kwa hiyo ikitokea hapa mtu amepita picha zake mara akachukua kiatu tu hajaomba wala nini, utamwambia akikwambia kausha utamkaushia?
Hajaomba wala nini. Huyo huwezi tuwezi kumkaushia wewe achukue cha kwake. Hiyo tunamwamshia sasa.
Hata si amekwambia wewe kausha.
Hiyo huwezi kumkaushia. Kwa sababu kama bidhaa hizi hapa tunauza. Kwamba amechukua bila kutoa pesa wala bila idhini ya muuzaji. Akichukua afu unamwambia oya babu kausha, anamwambia we hiyo tunaamsha mengine.
Oya kausha. Si unamkaushia?
Huwezi kumkaushia, huwezi kumkaushia.
Sawa, maneno gani sasa mengine?
Kwa sababu ni kitu kingine ambacho hakimuhusu. Kwa hiyo lazima yeye ndo akikausha akiache hapo. Yes.
Sawa, maneno mengine sasa ambayo unayatumia hapa wewe kama wewe ya mtaani.
Maneno tunayotumia ni mengi. Mengi sana. Kwa mfano chapu na haraka, ufanye haraka yani.
Kama au sio? Jingine.
Bana mambo ni aje?
Anakwambiaje sasa hapo? Shwari.
Shwari. Yani shwari ni poa.
Yaani kwamba uko fresh.
Kwa mfano mtu mwingine anakuja anakupa hai bana ni gani? Ni gani maana yake?
Gani? Yaani
Mambo vipi? Ni salamu.
Jamani, jamani, maneno ya mtaani hayo. Kuna dada hapa mambo ni mengi kwa kweli. Dada hapa naye atueleze anaelewaje kuhusiana na neno letu. Dada, kwa upande wako sasa wewe kausha unalielewaje?
Maana yangu mimi ninavyoelewa maana ya neno kausha ni kama vile nipotezee au endelea tu na mambo yako au potezea tu, achana na hicho kitu kama hicho. Mimi ndo naelewa hivyo.
Wewe mtu umeshatokea akakukaushia yani?
Ananikaushia yani kwamba ananipotezea au ni kwamba yani wewe fanya tu ya kwako, achana na ya kwangu.
Inakuwaje mtu unapita afu akakukaushia akaacha kukupa salamu sasa pale, umeona? Wewe utafanya nini?
Inategemea sasa na mtu mwenyewe. Kama ni mtu wangu wa karibu mbona unanikaushia? Lazima tu naye atanisemesha.
Na wewe ushamwambia kausha, kuna siku ushamkaushia?
Sijai mimi kumwambia hivyo kwamba nimkaushie. Yaani nikimuona tu kama ninafahamiana naye akanipita bila kunisemesha. Au yeye ndo ataniambia kwamba mimi nimkaushie, lakini mimi lazima nitamsemesha tu.
Lazima wewe hautamkaushia.
Mimi sitamkaushia.
Sawa, kazi njema.
Asante na kwako pia.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Haya, brother, kazi njema.
Haina noma, pamoja.
Haya.
Kwa jina naitwa Max Daniel, niko hapa saluni ya Malasa
Unafanya nini?
na natengeneza nywele.
Saluni.
Yeah.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Daudi.
Sawa, unafanya mishemishe gani hapa?
Mimi maisha yangu ni bodaboda.
Sawa, ukisikia neno kausha unaelewaje?
Nikisikia neno kausha, labda unieleweshe, sielewi.
Mimi nimekuuliza wewe sasa kwa upande wako, yani wewe kama wewe hujawahi kusikia neno kausha?
Kausha. Labda nikukausha. Kwa kweli unieleweshe, sijui.
Hujui kabisa, yani hujawahi kusikia mtu anakuambia wewe kausha?
Kausha, kwa hiyo nyamaza.
Mimi sielewi inamaanisha nini, ila kwa upande wako sasa wewe ndio utuambie kausha linamaanisha nini?
Hicho ni Kiswahili cha mtaani.
Maana yake?
Maana yake kausha basi potezea.
Wewe unakausha. Unapotezea.
Unapotezea.
Eti wewe kausha unaelewaje?
Neno kausha yani kwa maana nyingine naweza nikasemaje neno, maana neno kausha.
Uelewi?
Neno kausha ni yani ni kama vile kausha ni kama vile unyamaze au upotezee. Yeah.
Umejulia wapi tafsiri?
Kwa hapo hapo tu mtaani kusikia watu wanasema kausha.
Na ukaelewa kwamba kausha ni kunyamaza, yani unyamaze.
Kausha ni kunyamaza au kupotezea.
Jamani, labda unajua kausha tusaidie. Sawa, njoo ukae hapa tuelezee kidogo naye kausha naelewaje. Mambo Fresh Unaitwa nani?
Kama gawa. sana tu. Naitwa Ngendi Zedoni.
Ngeli Zedoni. Hilo ni jina lako?
Langu.
Lina maana gani?
Ni jina tu kama majina mengine.
Kama majina mengine. Sawa, Ngeli Zedoni.
Yeah, what's up, man?
Neno kausha unalielewaje?
Kausha ni hivi, yani kitu kama kikuhusu wewe pita hivi, yani kama kikuhusu wewe kausha.
Kwamba kama kitu hakikuhusu wewe pita hivi.
Ndio maana neno kausha.
Umejulia wapi hiyo tafsiri?
Ndio lugha ya Kiswahili.
Wewe umejulia wapi?
Hapa hapa.
Hapa wapi?
Hapa hapa mjini.
Dampo.
Na mtakuja.
Mtakuja. Jamani, amesema hivi kama jambo alikuhusu pita hivi, yani apite wapi?
Apite hivi.
Apite hivi. Maneno ya mtaani hayo jamani, ndo anaelewa hivyo kuhusiana na neno kausha. Sasa huu ni muda wa kwenda kumtazama na kumsikiliza mtaalamu wa lugha ya Kiswahili aweze kutueleza neno kausha linamaanisha nini katika kamusi ya lugha ya Kiswahili, ili nawe mpenzi mtazamaji uweze kuelewa sasa kausha lina maana gani. Maana wanaopatikana mitaa ya Dampo hapa jijini Mwanza wametueleza kausha wanaielewa hivyo, lakini sasa msemaji wa mwisho ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Tumtazame na kumsikiliza atueleze kuhusiana na neno kausha.
Maana halisi ya neno kausha ni kufanya kitu chenye majimaji kuwa kikavu, unakausha, au kuchukua labda matunda au aina yoyote unaweza ukakausha. Kwa Kiswahili fasaha, kikausha ni kitendo cha kuweka kitu juani au sehemu yoyote yenye joto kali. Unaweza ukaweka jikoni, kwenye moto, kwenye jua, kwa lengo la kukitoa katika hali ya ubichi na kikiweka katika hali ya ukavu. Nadhani tuna mfano mingi ya vitu ambavyo tunakausha. Kuna mwingine anaweza kakausha mboga za majani kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Mwingine anaweza kakausha mahindi ili yaweze kutumika kwa ajili ya kutengeneza unga na kadhalika. Kwa kukitoa kitu katika hali ya ubichi na kukiweka katika hali ya ukavu. Mfano, unaweza ukasema nguo zimeloana. Unaweza ukasema unatakiwa uzikaushe. Sasa inategemea unakausha kwa njia gani. Unaweza ukazikausha labda kwa kutumia pasi kuzinyosha. Unaweza ukazikausha kwa kuzianika juani, pale zinakauka, nguo zimekauka. Kwa hiyo kwa lugha ya mitaani neno kausha tunaweza linatumika ni kama kuliweka jambo kifuani bila kuliongea. Mtu unakuwa labda mtu amefanya jambo fulani au ni mwizi, amemwona kabisa anaiba, ili asikamatwe anaweza kumwambia bwana kausha. Ina maana unaliweka jambo fulani kifuani usitoe. Kwa hiyo ni kuweza kuliweka jambo labda kwa ajili ya kumnusuru huyo mtu asiweze labda kupiga. Ndio maana nimetolea mfano. Mfano mwizi anaweza kaa kwenye daladala, akaa labda anataka kumuibia abiria. Yawezekana ni pesa mfukoni, yawezekana ni simu. Basi ukimuona anaweza akakuomba, kausha babangu, kausha kakangu. Pale anakuambia kausha ni kwamba hifadhi hiyo siri moyoni, usiitoe. Kwa pale ili aweze kujinusuru, yawezekana na kipigo kutoka kwa abiria. Hivyo basi, kutokana na kukua kwa lugha, tunaona kwamba maneno yanayoibuka mtaani yanakuwa yanamaanisha maana zaidi ya maana ile ambayo iliyopo katika kamusi. Kama tulivyotolea maneno kisebusebu, kimeo, kausha. Ukiangalia kwenye kamusi, jinsi yanavyotumika kwenye kamusi ni tofauti maana halisi na maana ambayo yanapatikana mtaani. Maana yanayopatikana mtaani yanakuwa yanakidhi yale matakwa ya wazungumzaji kwa wakati huo. Hiyo ni sifa mojawapo ya lugha ambapo inakuwa.
Huyo ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili ametoka kuelezea kuhusiana na neno kausha. Sasa natumaini mpenzi mtazamaji wa Star TV na Kamusi ya Mtaa umeweza kuelewa hili neno kausha linamaanisha nini mtaani, lakini pia katika kamusi ya lugha ya Kiswahili linamaanisha nini. Mimi mpaka kufika hapa sina la ziada, ila nikuambie tu endelea kufuatilia Kamusi ya Mtaa. Unajua kipindi kijacho tutakuwa tuna neno gani? Mimi nakwambia usichoke kuangalia Star TV na Kamusi ya Mtaa. Kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hiki, mimi ni Queen Ladiva. Bye bye.